Historia ya mkoa wa Shinyanga inaanza hata kabla wakoloni kuitawala Tanganyika mnamo mwaka 1890 S mpaka 1961. Wakoloni wa kuanza kutawala eneo la sasa la mkoa wa Shinyanga walikuwa ni Wajerumani walioanza kutawala mnamo mwaka 1890 S hadi waliposhindwa kwenye vita ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1918. Wajerumani walipoingia na kuitawala Tanganyika walikuta eneo la sasa la mkoa wa Shinyanga linakaliwa na watu wa makabila Wasukuma, Wanyamwezi, Wasumbwa, Walongo na Watusi. Katika utawala wa Wajerumani waliweza kuigawa Tanganyika katika maeneo madogo ya kiutawala yanayoitwa wilaya, ambapo eneo la sasa la mkoa wa Shinyanga lilikuwa ndani ya wilaya ya Tabora chini ya mkuu wa wilaya anayewajibika kwa gavana wa Tanganyika. Mara baada ya kuisha kwa vita vya kwanza vya dunia, Waingereza walianza kutawala eneo la sasa la mkoa wa Shinyanga kuanzia mnamo mwaka 1920 hadi wakati wa uhuru wa Tanganyika mwaka 1961. Mara baada ya Tanganyika kupata uhuru mnamo mwaka 1961, ilipofika mnamo mwaka 1963, wilaya ya Tabora iligawanywa na serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na kuzaa mkoa wa Tabora na Shinyanga. Asili ya jina Shinyanga, yasemekana kulikuwa na mimea mingi na miti mikubwa iitwayo Hinyanga umoja na Manyanga wingi. Kutokana na ugumu wa kutamka Hinyanga penye Inyanga kwa walowezi wa Kizungu waliishia kuita Shinyanga. Hii ilitokana na ugumu wa kutamka neno Hinyanga penye Inyanga kwa walowezi. Hii iliishia kuzaa jina la Shinyanga ama walowezi wa Kizungu walianza kuita Shinyanga. Asili ya jina Ndaki na Ngereja Usukumani wakati wa ukoloni mnamo mwaka 1900 S mpaka 1961. Wakati Wajerumani wanaingia Usukumani kutawala, walionekana ni wakorofi sana, jambo ambalo Wasukuma wa kanda zote liliwafanya wawabatize kwa jina la Wadaki, wakiwa na maana wakorofi ama wakali. Hivyo katika kipindi cha Wajerumani watoto wengi wa kiume waliozaliwa walipewa majina la Ndaki. Pia katika kipindi cha utawala wa Uingereza Wasukuma walishindwa kutamka Waingereza, badala yake akawaita Wangereja. Hivyo watoto wengi wa kiume waliozaliwa katika kipindi cha utawala wa Uingereza walipewa majina Ngereja. Eneo la Shinyanga chini ya Watemi. Kabla ya kuja kwa wakoloni, eneo la mkoa wa Shinyanga lilikuwa chini ya watawala wa jadi wanaoitwa Watemi ama Watemi. Kila mtemi alimiliki eneo lake lenye mipaka linaloitwa utemi ama butemi. Mkoa wa Shinyanga ulikuwa chini ya Watemi kutoka kabila la Wasukuma, Wanyamwezi na Wasumbwa. Mfano wa eneo kubwa la wilaya Shinyanga na Kishapu lilitawaliwa na Watemi ama Watemi wa kabila la Wasukuma. Eneo la wilaya Kahama lilitawaliwa na Watemi wa kabila la Wanyamwezi, na eneo la Ushetu lilikaliwa na Watemi wa kabila la Wasumbwa. Ntemi Ng'wanya Ng'wandu Busia, Ntemi Kishimba Kahama, Ntemi Magope Ushetu. Hii ni historia ya mkoa wa Shinyanga na hii ni HMG, tunasema back to Shinyanga movement.